Na wagonjwa wamebaki katika hali ya kuhangaika huku ikifikia siku 5 tangu kusitishwa kwa huduma za matibabu katika hospitali za kibinafsi kufuatia agizo la muungano wa hospitali za kibinafsi RUPHA hadi pale madeni yao na mahitaji yao yatakapotimizwa. Kufuatia hali ya wagonjwa wengi wamelazimika kutafuta tiba kwa hospitali za umma ambapo wauguzi ndio wamesalia kutokana na mgomo unaoendelea wa madaktari. Kama Juliet Njoroge anavyoarifu ni kwamba hili limewaacha wagonjwa na familia zao kwa hali ya wasiwasi, kwani wagonjwa wanalazimika kurudishwa nyumbani kabla ya kupokea matibabu.
Hali halisi katika hospitali ya Mama Lucy ni ishara kamili kwamba wagonjwa wengi wametorokea katika hospitali za umma kwa matumaini ya kupokea matibabu baada ya hospitali za kibinafsi kusitisha utoaji wa huduma. Katika mazungumzo na baadhi ya familia za wagonjwa hawa, wameeleza kuwa laini ndefu za wagonjwa zinawalemea wauguzi kwani mgomo wa madaktari bado unaendelea. Ila wagonjwa wanahudumiwa, lakini hii ni baada ya gharama ya kusubiri kwa muda mrefu.
Madaktari hawako wakubwa, lakini kuna nurses wanajaribu kushughulikia watu. Na nilikuwa nimekuja kuona mtoto mgonjwa, rafiki yangu ako hapo ndani emergency, but ameweza kushughulikiwa.
Kwa sababu tulikuja kuona mgonjwa huku ndani, lakini tumehudumiwa. Tulikuwa na mtoto alikuwa mgonjwa, tumehudumiwa, lakini sio vile vile sana, haikui kwa haraka sana.
Hali hii aidha imezua wasiwasi kwani wagonjwa ambao bado hawajapokea matibabu wanalazimika kurudishwa nyumbani ifikapo jioni mwa siku. Isitoshe, idadi hii kubwa imeathiri hali ya huduma katika wadi za wagonjwa hawa.
Kitu ambacho kinanitisha na kinanishtua na kunisangaza ya kwamba wanasema sasa hivi hata labda hawafanyiwe discharge kwa sababu hakuna matibabu yoyote ambayo inaendelea. Hata ushaambiwa ifikapo hapo kesho mambo yatakuwa yamebadilika.
Wagonjwa ni wengi, madaktari ni wachache. So unapata kuhudumiwa inakuwa kidogo, unaona. Saa kitanda moja unapata inabeba watu tatu.
Kwa upande wa mfumo wa SHA, familia hizi na baadhi ya wakazi wametoa lalama kuwa mfumo huu haufanyi na unawaathiri wagonjwa wanapohitaji matibabu. Hali hii imewalazimu kulipa fedha kwani mfumo wa SHA haugharamii bei ya matibabu.
Mambo na SHA imeleta shida sana. Imeleta shida sana. Ilhali tunaona kama government waone vile wanaweza tusaidia kabisa.
Juzi nilikuwa na mgonjwa hapa, wakaniambia kwenda kupima sijui nini nini, una hizo maskani unalipa. Hadi nilienda hapo nimetumia 5,000 na hiyo saa nimeregister. Sasa sielewi kabisa inafanya aje.
Kwa mujibu wa baadhi ya familia za wagonjwa, wamelazimika kuwapeleka wagonjwa wao katika vituo vingine kutokana na idadi hii kubwa. Kwa sasa, wagonjwa wameomba Wizara ya Afya kutafuta suluhu ya utendakazi wa mfumo wa SHA, mgomo wa madaktari unaowaathiri wagonjwa. Juliet Njoroge, TV47.